Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali mambo ni mengi kweli kweli. Huyu si mwingine bali ni Yammi. Nadhani unamfahamu mwanadada Yammi, ni moja kati ya wadada warembo sana katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, na amekuwepo katika game sasa hivi ni kwa muda kidogo, naweza nikasema kwamba ni kama miaka 2 hivi inaelekea mitatu. Umeona eh? Yammi ni msanii wa Nandy na Nandy the African Princess ana lebo yake inaitwa The Princess Record ambayo ndio amemsajili msanii wa kwanza kabisa ambaye ni Yammi, na ameshaachia ngoma kadhaa ambazo zinafanya vizuri tu huko mitandaoni, yani zimepokelewa vizuri kabisa mtaani, na huyu binti ameonyesha kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji. Kwa hiyo Yammi bwana, imefahamika hivyo kwamba ni bidada ambaye ana kipaji kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba bibie Yammi bwana amefanya interview. Sio mfanyaji interview sana. Yammi sio msichana ambaye labda anafanyaga interview mara kwa mara, hapana. Lakini hii hapa ni moja kati ya interview za kipekee sana ambazo ameshawahi kufanya. Na katika hii interview bwana ni kwamba Yammi bwana amezungumza mambo mengi sana, na kuna baadhi ya mambo ambayo Yammi ameyazungumza yamemake headline huko mitandaoni. Sasa hivi imekuwa ni story. Imekuwa ni story kubwa sana. Baadhi ya vitu ambavyo Yammi amevisema. Na tukipitia hapa kwa haraka haraka tu ni kwamba nataka nikuelezee kwanza kabisa kitu kikubwa na kizito ambacho Yammi amekizungumza katika hii interview. Amesema kwamba yeye ni bikra. Yani bibie amesema kwamba yeye ni bikra akiwa anamaanisha kwamba hajawahi kukutana kimwili na mwanaume yeyote. Kwa hiyo Yammi ameweka wazi hilo kwamba yeye hajawahi kufanya, hana mahusiano na pia vile vile hajawahi kufanya mapenzi. Yani amesema kwamba yeye bado ni bikra na hajawahi kufanya mapenzi, hata na mpenzi mwenyewe pia hana. Umeona bwana, so Yammi amefunguka hayo. Lakini hii sio kwamba Yammi ndo mtu wa kwanza kabisa kusema vitu kama hivi. Hata Marioo pia kipindi fulani hivi alishawahi kusemaga hivyo. Lakini ukiachana Marioo pia Abigail Chams naye alishawahi kusemaga the same thing kwamba yeye ni bikra na hajawahi kabisa kufanya mapenzi before. Umeona bwana. So kuhusiana na hii issue ya Yammi kusema hivi, watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee maoni au comment ambazo zimejitokeza baada ya Yammi kuzungumza hayo maneno kwamba yeye ni bikra katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni. Kwa mtu hapa anaitwa QT Sabi anasema kwamba bwana asitukere sasa, tukawataja mpaka maex wake. Kwa mtu anasema bwana hiyo bikra ya nyokwe, huyu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Bikra Maria huyu jamani mwacheni. Kwa mtu anasema amekuja tu amecomment, huyu anaitwa Zaki Junior amesema kwamba konyo. Umeona? Yeye ameandika hivyo. Alafu kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia ameandika moja kwa moja amesema kwamba Yammi nimtaje bwana aliyekukula kabla hujawa maarufu. Ulivyopata umaarufu ukamblock kaka wa watu kila kona, alilia sana ise. Bikra ya pua labda ndo unayo. Kuna mtu hapa anaitwa Umi amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana hata ya nyuma huyu dada hana. Kuna mtu anaitwa Masele TZ. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hivi wanavyosemaga hawana wanaume, hizo hisia za kujua mapenzi yamebadilisha huwa wanazitoa wapi? Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana ndio maana hata Mondi kasema kwamba ukitoa kifo basi kitu kingine anachoogopa ni mwanamke. Kwa mtu mwingine anasema bwana labda hiyo bikra ya masikio. Kwa mtu hapa amecheka sana afu akaweka kadi nyekundu akasema kwamba bwana mdogo wangu, kwani huyu si ndio walikula miguu ya kuku kwa mama Mchina, mimi najua hana, sasa mbona anasema anayo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana bikra wenyewe huaga wasemagi, kwa hiyo huyu dada ni feki. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna watu wengi, kuna watu hapa wamekuja wamefyonza. Kuna kama huyu hapa anaitwa Malkia Rahma amefyonza mfyu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amedondosha mitusi. Kwa hiyo kuna matusi vile vile baada ya kusikia kwamba Yammi amesema kwamba umeona bwana? Baada ya Yammi kuzungumza hayo amesema, baada ya hayo aliyosema bwana, wadau huku wamechukizwa. Wamejisikia hasira kweli kweli, watu wamepanic huku kwamba binti anawadanganya waziwazi kinamna hii kwamba yeye ni bikra.
Watu kwa wamechukia. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna maswali mengine ambayo Yammi ameulizwa yanayomhusu Harmonize. Naelewa bwana, Harmonize amekuwa ni talk of the town, amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni topic hapa Tanzania. Amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana katika interview ambazo za wadada au hata wasanii wengine wa kiume huaga wanapenda sana kuingiza mada ambazo zinamhusu Konde Boy. So the same thing applies pia katika interview ambayo ameifanya Yammi. Kuna mada hapa ambayo inamhusu Konde Boy pia imechomekwa humo ndani. So katika swali ambalo ameulizwa Yammi bwana, akaulizwa swali kumhusu Harmonize. Sasa katika swali ambalo ameulizwa kwamba je, huaga anadili vipi na message au DM ambazo anatumiwa hususan kutoka kwa wasanii wenzie wa kiume, kutokana na baadhi ya nguo, vitendo vyake kama ile miuno ambayo huaga anaikata huko Instagram, huaga ni moja kati ya vitu ambavyo vinawavutia watu wengi sana. Sasa je, kuna message ambazo anatumiwaga za kimapenzi kwamba anatakwa na baadhi ya wasanii wa kiume wa hapa Bongo, ambapo Yammi mwenyewe alizungumza hilo swala akasema kwamba yeye kwa mara nyingi sana huaga hasomi DM, na hata kama akiingia DM huaga anaangalia tu DM kwa uchache tu, anasoma baadhi ya DM nyingine anashindwa kuzisoma kwa sababu ni nyingi, kwa hiyo huaga anaziacha tu zikae hapo. Umeona bwana? Na DM za wasanii wa kiume pia ziko nyingi sana ambao wanamtongoza au wanamtumia message huko Instagram. So wadau huko wanakuambia kwamba bwana, katika hizo DM lazima kutakuwa na DM ya Konde Boy. Umeona bwana, wadau wamedai hivyo, lakini ni kitu ambacho kwa wadau ambao wanamfahamu Harmonize bwana, tunajua kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana watu wenye mizigo, anapenda wadada wakubwa, wadada wenye mikalio haswa. Kwa hiyo kwa bidada modo kama Yammi sidhani kama ni vitu vyake, na hata yeye mwenyewe pia alishawahi kusemaga hilo, akasema kwamba hii issue ya yeye kutoka na wadada wembamba sio vitu vyake, yeye leseni yake ni ya kuendesha magari makubwa. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda wadada wenye miili mikubwa. Umeona bwana? Umeona wakina Kajala, Poshi Queen, hivyo ndo vitu vyake. So hicho ndo kitu ambacho wakina Karin Simba, umeona bwana, hivyo ndo vitu vyake. So kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue pia. Kwa mtu amesema bwana, sasa hapo Harmonize jamani amefuata nini? Kwa mtu amesema bwana, kwa hiyo Harmonize ndio mzee wa DM, mbona kama mnamkosea brother, yeye ni mzee wa wafuta, sio watoto wembamba kama hawa. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho wadau wamekuja kumtetea bwana Harmonize haraka haraka. Baada ya kuhusishwa na mambo ya kumtongoza Yammi, wadau wamekuja kumtetea Konde faster sana kwamba Konde bwana hivi sio vitu vyake. Yani Harmonize yeye vitu vyake ni mitoto yenye mafuta, watoto wenye mikalio na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo issue jinsi ilivyo. Na mwanadada huyu Yammi bwana, of course tunafahamu kabisa kwamba Yammi bwana ameshatoa kazi nyingi tu ambazo zinafanya vizuri, japokuwa kuna baadhi ya wadau walikuwa wanalalamika wakidai kwamba hizi lebo zinapoteza au zinaua vipaji vya hawa wasanii wao. Wakiwa wanadai kwamba ukiangalia lebo nyingi tu hapa Tanzania sasa hivi zimekuwa kama vile zikiua vipaji vya wasanii wao. Ukiachana na WCB wasanii wao wanafanya vizuri, lakini ukiangalia kama vile Konde Gang, Ibra kapotea, hatoi ngoma, anatoa ngoma kwa kusuasua, hafanyi show, hakuna interview, hakuna kitu chochote ambacho watu wanakijua ambacho kinaendelea kumhusu Ibra in a positive way. Lakini hata tu kiki zile za hapa na pale pia Ibra amepoa. Ukiachana hiyo Konde Gang, ukija kwenye upande wa Kings Music Record, the same thing applies. Yani pale kuna wasanii ambao wapo akina Kituga, tunaona wote na wenyewe nao pia sasa hivi wamepoza kimya. Umeona bwana. Sasa ukija pia kwa Rayvanny, ana lebo yake inaitwa Next Level Music, bonge moja la jengo na nini, studio kali, lakini msanii wao ambao anaitwa Mac Voice ni kwamba naye pia amepotea mazima. Umeona bwana. Ukiachana na Rayvanny, ukija tena kwa upande wa Nandy, naye pia kuna wadau wamekuwa wakizungumza kwamba Nandy naye pia kama vile ampi airtime huyu binti ambaye ndo huyu hapa Yammi, naye kidogo sasa hivi ameanza kupooza, japokuwa alikuja kwa spidi, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda upepo unazidi kudorola. So hizo ni story ambazo zimekuwa zikisambaa sana huko mitandaoni kuhusiana na wasanii hawa ambao wapo katika lebo za wasanii wakubwa ambao wanafanya poa hapa town. Unakuta wasanii wenyewe wenye lebo wanafanya vizuri, lakini wasanii wao ambao wamewasaini katika lebo zao wako slow, yani wako doro. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuhusiana na hilo pia nataka nikupe wewe pia ukiwa kama mdau uweke maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hebu tuambie unazungumziaje kwanza kabisa kuhusiana na swala la Yammi kudai kwamba yeye ni bikra, hajawahi kukutana na mwanaume.
Bwana, hebu tuambie hii issue unahisi ni ukweli au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.